Ni katika kijiji cha Kiuyu Mbuyuni, wilaya ya Micheweni, Pemba. Kijiji hiki ni miongoni mwa maeneo ya ukanda wa mashariki hapa kisiwani Pemba. Ukanda huu mara nyingi huwa katika hali ya ukame, ambapo licha ya hali hii ni maeneo ambayo mifugo kama vile mbuzi na kondoo huweza kustawi na kunawiri wanapofugwa. Hata hivyo, katika eneo hili la Kiuyu Mbuyuni, kwa miaka mingi wananchi walishindwa kufuga mifugo ya mbuzi kwa madai haiwezi kuishi na wakati mwingine kuhusishwa na imani za kishirikina. Lakini kwa sasa ni tofauti, kwani wananchi wa eneo hili ni mashuhuri kwa ufugaji wa mbuzi. Mtazamaji, jina langu ni Ishaq Mohamed na kuomba ungana nami kuweza kujua kwa kina ni kipi ambacho kilipelekea wananchi hawa kutofuga mbuzi kwa muda mrefu na sasa kuingia katika ufugaji huu. Nimefika kijijini hapa na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao ni wafugaji wa mbuzi, na kwanza nilihitaji kujua historia ya wao kutofuga mbuzi kwa miaka mingi. Na huyu hapa mzee Omar Bwana Juma anatuelezea juu ya historia hiyo.
Hapo zamani mbuzi walikuwepo na baadaye wakatoweka. Sisi muda huo ilikuwa bado hatujawa wakubwa, lakini kwa wale wazee waliofuga walitoweka kwa mazingira yasiyojulikana, wanavyotueleza wao wenyewe. Kwa sababu walipata yani husuda. Vibanda vilichomwa moto na mbuzi wao. Sasa badala ya hapo wasiweze kuendelea tena kufuga, walikwenda usiku na wakachomwa moto wakatoweka wote, kwa sababu tuliambiwa kama mbuzi huku hawawi, hata ukawafuga hawawezekani.
Sheha wa Shehia ya Shanake Bwana Ali Hamadi Sharif, ambaye pia ni mfugaji wa mbuzi, anakazia juu ya historia hiyo.
Niseme historia ni kubwa ya masuala ya ufugaji wa mbuzi hapa kwetu. Mbuzi hapo mwanzo walikuwa wanaonekana kwamba hapa Kiuyu hawastawi. Kuna wazee wetu wawili watatu walifuga mbuzi, lakini kukatokea dhuluma kubwa kwa wazee wenzi wao, ikiwa ni pamoja na kuwachomea mbuzi wao moto, wakati mwingine hata kuwaroga mbuzi wao. Na hapo ikaja hisia ya watu kwamba mbuzi hapa hawastawi, hawastawi.
Baada ya kupata historia hiyo, sasa tukaangalie ni kipi kilichowafanya wananchi hawa wajiingize katika kazi ya ufugaji wa mbuzi. Huyu hapa Bi Maua Shoka Kai na mzee Omar Bwana wanatueleza.
Katika shughuli ya ufugaji wa mbuzi nilianza kwa kupatiwa mafunzo na hii taasisi wenyewe. Baadaye nikaona ni vema ni shughuli niendeleze na kuwashawishi wenzangu wengine katika kijiji kufuga ufugaji wa mbuzi, kwa sababu ufugaji wa mbuzi una faida zake na una hasara zake.
Ukaja huu mradi ukatuletea hawa mbuzi, yani majaribio. Lakini sisi tukasema kama haiwezekani kama mbuzi huku hawawi, kwa sababu jirani zetu hao mbona wanakuwa na maeneo ni haya haya. Kwa hivyo tukasema tutawafuga tuangalie kama watakuwa au hawatakuwa. Sasa tulipowafuga walikuwa, na mpaka leo wapo, tena wako wengi zaidi kuliko wenzetu.
Kwa upande wa sheha wa shehia hii ya Shanake Bwana Ali Hamadi anazungumziaje mchakato wa kuanzishwa mifugo hii?
Lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kufuatilia jambo hili mnamo mwaka 2010 hivi ikaja ikafanya utafiti hapa. Kufanya utafiti hapa ikaona kwamba ikapokea maoni ya wakazi wa hapa. Hayo yalikuja na wakawa hoja nyingi kwamba mbona tunasikia kwamba mbuzi huku hawastawi. Lakini sisi kama viongozi tukawa na viongozi wa kazi tukawaambia bwana, huku mbuzi wanastawi ila walikuwa hawafugwi, lakini kwa sasa mbuzi wanafugwa. Basi utafiti ule ukenda mpaka ulipofika mwisho, ikabidi idara ituletee mbuzi. Mimi ni mmoja katika mpokeaji wa mbuzi hawa wawili na mbuzi mmoja dume katika kipindi cha mwaka 2010. Alhamdulillah, mbuzi wale tukawachukua na tukachekwa sana ni wenzetu kwamba hatuna kazi. Sasa tuambiwa tutakapoa kazi, matokeo tutapewa mbuzi. Lakini tuliwapokea mbuzi ule, tukawaenzi na tukawachunga, na sasa hivi alhamdulillah kila mmoja katika eneo la kwetu Kiuyu Mbuyuni pamoja na Shanake anahitaji mbuzi.
Je, kuna mafanikio gani wanayoyapata kutokana na ufugaji wa mbuzi wafugaji wa kijiji hiki cha Kiuyu Mbuyuni? Hapa Bi Maua Shokakai na Mzee Omar Bwana Juma wanaelezea faida wanazozipata.
Faida zake kwanza, tunapata tukiuza, tukijikwamua kwenye shughuli zetu. Wakizaliwa wale mabeberu wao, akiwa wakubwa tunauza, tunapata kusomeshea watoto na si wenyewe kupata chakula. Kikubwa ni kuwa tulikuwa na changamoto la watoto wetu, kwa sababu tuna watoto tunasomesha sisi, lakini tulipopata hawa, baada ya muda si mrefu, wajua mbuzi anakuwa haraka haraka sana. Tunauza, tunakwamua watoto wetu kwa sare na mambo mengine. Kwa hivyo hilo tutashukuru.
Mpaka saa hizi naendelea kufuga mbuzi na faida zangu na nimepata tele, kwa sababu kwanza mbuzi wakisha kuwa wengi mule kwenye banda huwa na wengine nawatoa, wengine nauza, wengine nafanyia shughuli kama kawaida yangu, kama shughuli ya harusi ya watoto. Saa nyingine huwa natumia kwa shughuli za watoto kusomesha, kuwapatia kama sabuni. Saa nyingine anayeharibikiwa na uniform akapata uniform, akapata akaenda skuli. Ndio shughuli zangu kubwa hizo za msingi na manufaa.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia ya Shanake Bwana Ali Hamad Sharif naye anaelezea faida zinazopatikana na ufugaji wa mbuzi kwa wananchi wa shehia hiyo.
Tumia mgonjwa wangu. Kwa hivyo ni faida kubwa kwa kweli, kitu ambacho nilikuwa sina hicho, nategemea labda nikakope. Sasa hivi sikopi, ni mimi mwenyewe tu kuona kwamba kuna mbuzi nikauze. Lakini hata ninapokuwa na matatizo ya kimaisha, basi alhamdulillah nakimbilia zizi langu la mbuzi, mbuzi yuko nauza, napata pesa, naondolea tatizo langu la kimaisha. Kwa hivyo kwa kweli sina shida, sina shida kutokana na matatizo yangu madogo madogo yatatuliwa ni mbuzi tu sasa hivi. Faida nyingine ambayo nimeipata, kuna vitu ambavyo kwa vinatoka kwenye mbuzi, mfano kama mbolea. Mimi alhamdulillah wala sina shida ya mbolea, ni kuona tu kwamba hapa nataka kulima, basi nachukua mbolea kupitia kibandani kwangu kwa mbuzi, napeleka kwenye eneo nitakalo kulima, nalima na mazao yanastawi kama vile labda yametua mbolea sijui inaotoka wapi.
Mpenzi mtazamaji, tumepata kuona faida za ufugaji wa mbuzi kwa wananchi hawa wa kijiji cha Kiuyu Mbuyuni, lakini pia wanaeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili ambazo zinatokana na hali ya hewa ya ukanda huu wa mashariki.
Changamoto zilizopo kwanza, hivi wakati wa kiangazi huu, malisho ni tabu sana kwa mbuzi, na halafu mbuzi wana mahitaji yao maalum ya kula. Mbuzi hawali tu majani ya ovyo ovyo, wana majani yao ya kawaida.
Mpenzi mtazamaji, pia tumepata kuzungumza na afisa mkuu wa kituo cha utafiti wa mifugo kisiwani Pemba Zurili, ndugu Suleiman Hamadi Hija, anatuelezea juu ya ufugaji wa mbuzi katika eneo hili la Kiuyu Mbuyuni.
Kwa hivyo kimsingi, kwa kuliona hili, ilibidi idara kufanya maarifa ya kujaribu kuitatua changamoto hii, na hii ilibidi kufanya utafiti katika kile kijiji ili kuweza kujua ni mambo gani ambayo kimsingi yaliwafanya wanakijiji wa pale kwamba wasifuge mbuzi. Kwa hivyo katika mwaka 2015 Idara ya Maendeleo ya Mifugo ilifanya utafiti pale wa kutaka kujua zile changamoto za kiuchumi, lakini vile vile za kijamii ambazo zilikuwa zinasababisha kwamba wao wasiweze kufuga mbuzi. Na lengo ilikuwa ni kujaribu kuona kama ikiwa sababu zile ambazo zinaonekana kwamba zinawafanya wao wasiweze kufuga mbuzi kama iko zinaweza zikatatuliwa. Kwa hivyo utafiti huo ulifanywa na matokeo ya utafiti ule ulionyesha kwamba asilimia kubwa sana ni kwamba wanakijiji au waliokuwa wameulizwa walikuwa wamesema kwamba ufugaji wa mbuzi unaweza ukafanywa katika lile eneo, tofauti na zile fikra za watu za kijamii kwamba labda pengine mbuzi hawafugwi kwa sababu labda pengine za kishirikina au labda pengine za kimila au jambo jingine lolote. Kwa hivyo wengi wao ni kwamba walikuwa wamezungumza kwamba mbuzi wanaweza wakafugwa. Kwa hivyo kwa kupitia utafiti ule na matokeo ya utafiti ule, idara ikaja na suala la kusema kwamba basi Inabidi kufanya pilot project, kwa maana ya kwamba kujaribu kufanya majaribio ya kuwapelekea wale wanakijiji mbuzi wachache na kuweza kujua jinsi gani wale mbuzi wataweza kuendelea, na lakini vile vile kama iko watakuwa wanaendelea watawasaidia vipi wao katika hali ya kuweza kujaribu kubadilisha maisha yao kiuchumi. Kwa hivyo hilo lilifanywa na kufikia mwaka 2016 idara kwa kupitia project ambayo hii project ilikuwa inafadhiliwa na serikali ya jumuiya ambayo ilikuwa ni ya jumuiya binafsi ya Pemba Support Ireland. Kwa hivyo wakasapoti ule mradi wa mbuzi pale, na wafugaji kaya karibia kama kiasi 60 zilikuwa zimepatiwa mbuzi wawili wawili majike. Lakini kwa kupitia utaratibu huo huo idara iliona kwamba ni vizuri kwamba mbuzi wale wajaribu kuboreshwa kwa kupelekewa mbuzi ambao ni bora, mbuzi wa nyama. Na hivyo wakawa wameagiziwa mbuzi kutoka bara ambao hawa walikuwa ni wa makabila ya Anglo-Nubian kwa ajili ya kujaribu kuwaboresha wale mbuzi kutoka ile size ambayo mbuzi wetu wa kienyeji wapo waliokuwa wanapatikana Pemba, ili baada ya kuwa wamepandishiwa na mbuzi wale ambao walikuwa wamepatikana wale wa mbegu waweze kuzalisha mbuzi ambao watakuwa kimsingi ni wakubwa, lakini vile vile wana uwezo wa kuweza kuzalisha nyama nyingi zaidi. Na lengo ni kuwafanya kwamba wafugaji au wanajamii waweze kupata mbuzi ambao ni wakubwa zaidi na wanaweza wakauza wakipata pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo hilo lilikuwa limefanyika na mbuzi wakawa wamegaiwa kwa kaya hizo 60 tunapokuwa tunasema mbuzi wawili wawili, lakini vile vile wakawa wamepelekwa hao mbuzi madume kwa ajili ya mbegu, mbuzi karibia 10 ambao wangeweza kutumika kwa ajili ya kuweza kupandishia mbuzi wote wale waliokuwa wamepelekwa pale karibia kama mbuzi jike 120. Mradi uliendelea na wanakijiji au wale walengwa ni kwamba walikuwa wamepatiwa mafunzo ya jinsi ya kuweza kufuga mbuzi, jinsi ya kujenga mabanda ya mbuzi, faida za mbuzi na maradhi ambayo mbuzi anakuwa yanawasumbua. Na kimsingi wanajamii na walengwa walikuwa wameitikia vizuri sana ule mradi, wakawa wameshughulikia mbuzi wale vizuri, na mbuzi kimsingi walikuwa wameanza kuzaa baada ya kipindi cha miezi 6, miezi 3, miezi 4, kwa sababu wengine walikuwa wamepelekwa pale wakiwa already walikuwa na mimba kutoka huko. Kwa hivyo kulikuwa kimsingi kulikuwa na mafanikio makubwa sana, na idara ilikuwa karibu sana na wale wafugaji na kutaka kujua kama ilikuwa kuna changamoto kama zile ambazo zilikuwa zimezungumzwa kule nyuma kwamba mbuzi hawawi, mbuzi hawawezi kuzaa pale Kiuyu Mbuyuni, watu hawapendi kufuga. Lakini kadri ule ufuatiliaji ulivyokuwa unakwenda pamoja na taaluma ilikuwa inaendelezwa pale kuangalia labda changamoto za maradhi ambazo zinawakabili wale mbuzi pale, ikawa zinashughulikiwa. Mbuzi walikwenda vizuri na uzalishaji ukawa ni mzuri. Na baada ya karibia kuanzia mwaka mmoja ni kwamba Kiuyu Mbuyuni ilikuwa ni sehemu moja ya Pemba ambayo ilikuwa inauza mbuzi wengi sana.
Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa mifugo Pemba, katika mwaka wa 2016 walipelekwa jumla ya mbuzi 120 kwa ajili ya kuanzisha ufugaji katika eneo hilo la Kiuyu Mbuyuni, na hadi kufikia mwaka 2019 jumla ya mbuzi 404 walikwisha zalishwa, ambapo zaidi ya 180 waliweza kutolewa kwa ajili ya kuuzwa na wakulima wenyewe. Mimi ni Ishaka Mohamed, Zenji TV Online.